Popote pale ulipo, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha Nyanda za Dunia, ikiwa ni siku nyingine kabisa ya Jumapili, tunatazama yale ambayo yamechukua nafasi kwa ukubwa zaidi katika vyombo mbalimbali vya habari kwa wiki hii, na hii ni Global TV ikikutangazia kutoka hapa Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Onesmo Sangalali, nikiwa hapa kwa uzuri sana na Masai. Tutatazama kwa uzuri sana ambayo yamechukua nafasi kwa ukubwa zaidi katika vyombo mbalimbali vya habari duniani kwa wiki hii. Habari ambayo inachukua nafasi kwa ukubwa zaidi hadi sasa ni Rais mteule Donald Trump alisema angehitaji nchi ambazo ni sehemu ya BRICS, kundi linaloungwa mkono na China na Urusi, na nchi zinazoinukia kiuchumi kujitolea kutotengeneza sarafu mpya au kutozwa ushuru wa 100% wakati wa utawala wake. Wazo kwamba nchi za BRICS zinajaribu kuondoka kwenye dola huku sisi tukisimama na kutazama imekwisha. Tunahitaji ahadi kutoka kwa nchi hizi kwamba hazitaunda sarafu mpya ya BRICS wala hazitarudisha sarafu nyingine yoyote kuchukua nafasi ya dola kuu ya Marekani, au zitakabiliana na ushuru wa 100% na zitegemee kusema kwa heri kwa kuuza katika uchumi mzuri wa Marekani. Donald Trump alichapisha kwenye Truth Social Jumamosi, siku ya jana Jumamosi alasiri. BRICS ilikuwa imeundwa na Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini tangu mwaka 2011. Mapema mwaka huu Irani, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Ethiopia na Misri zilijiunga rasmi. Upanuzi wa kwanza katika zaidi ya mwongo mmoja, nchi 34 zimewasilisha onyesho la kutaka kujiunga na kambi ya mataifa makubwa yanayoinukia kiuchumi. Waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor alisema mwezi Februari. Kutumia sarafu ya BRICS na mitandao ya benki nje ya mfumo wa thamani ya dola ya Marekani kunaweza kuruhusu nchi wanachama kama vile Urusi, China na Irani kuvuka vikwazo vya Magharibi, lakini uwezekano wa kupata sarafu mpya huenda ni mdogo kutokana na tofauti za kiuchumi na kijiografia za muungano huo. Kundi hilo linalopanuka ni la thamani kwa China, kwani linatazamia kuunda ushirikiano wa karibu na wahusika wakuu ili kutoa changamoto kwa uongozi wa kimataifa wa Marekani, na pia ni neema kwa Urusi ambayo imeepukwa kiuchumi na kidemokrasia na nchi za Magharibi kufuatia uvamizi wa mwaka 2022 wa nchini Ukraine. Mwaka huu Urusi ilichukua uwenyekiti wa kupokezana wa kundi hilo. Wakati wa mkutano wa kilele cha BRICS mwezi Oktoba, Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa China Xi Jinping walitaka kuwasilisha ujumbe kwamba nchi za Magharibi zimetengwa duniani na wengi wa kimataifa wa nchi zinaunga mkono jitihada zao za kupinga uongozi wa Marekani duniani. Tishio la hivi punde la kiuchumi la Trump linakuja siku chache baada ya kuahidi ongezeko kubwa la ushuru kwa bidhaa zinazotokea Mexico, Canada na Uchina kuanzia siku ya kwanza ya utawala wake. Hatua hiyo Trump alisema itakuwa ya kulipiza kisasi kwa uhamiaji haramu na uhalifu wa dawa za kulevya kuvuka mipaka. Tangazo hilo, Trump alizungumza na rais wa Mexico Claudia kwa mara ya kwanza kufuatia tangazo hilo la ushuru, lakini wametoa kauli zinazokinzana kuhusu wito huo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau wakati huo huo alisafiri hadi eneo la Trump la Mar-a-Lago huko Florida nchini Marekani kukutana na rais huyo. Niko na Masai hapa, tutalitazama hili kwa uzuri zaidi. Masai, wakati wa mkutano wa BRICS miezi michache iliyopita, rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na wanachama walipendekeza kwamba wataunda sarafu moja ambayo itakuwa inatumika ili kuweza kuipiku dola ya Marekani. Sasa Donald Trump ameingia madarakani, ametishia kwamba yeyote ambaye ataungana kutengeneza hii sarafu ya BRICS atakutana na ushuru wa 100%. Hii inamaanisha nini?
Hizi ndo maana tulikuwa tunasema kwamba kwa maisha ya watu kama wenzetu huko mbele, yani duniani, tutambue hata Marekani yeye mwenyewe kupambania dola yake ilipambania kwa sababu ilikuwa Uingereza ilikuwa juu. Ilikuwa hela yake ilikuwa juu, lakini wakapambana ili dola Iheshimike duniani. Kwa sasa hali ilivyo kwenye mataifa mengine ni kwamba ndio maana hata sasa hivi tulisema wiki iliyopita ile kwamba inaweza ikatokea vita kuu vya dunia, lakini yote ya yote watu wanataka wafanye biashara, watu wanataka vitu vyao viwe juu. Tunasema Urusi kwa mfano kama sasa hivi wao Vladimir Putin anavyosema kwamba anataka wao watengeneze sarafu ambayo itakuwa ya kwao. Ni kwa kiasi gani unaenda kuiona sasa kwamba kuna namna ambavyo inatengenezwa. Sasa huwezi tu ukataka kufanya kitu chako kiwe juu bila kutegemea vitu ambavyo vinatokea sasa hivi, kwa maana vita. Kwa nini zinaimarisha uchumi wa wenzetu? Hivi vita ambavyo tunaviona havina faida kwetu sisi, vina hasara kubwa, lakini vina faida kwa wenzetu, kwa sababu kwanza hela zao zinakuwa na thamani, lakini pia vitu vikishaadimika ni lazima utanunua, na kuna kimoja kitakao kipaumbele. Kwa hiyo mimi nikishasema kwamba kwangu mimi dola sikiitaki, yaani kwa maana ili wewe upate ni lazima utumie pesa za nchi yangu kuipata kitu fulani unachokitaka. Kwa hiyo ile hela yako ikianza kupromotiwa na ndo faida yani ndo gharama inazidi kupanda. Kwa hiyo thamani yake inapanda, inakuwa kubwa. Lakini ukija sasa kwenye mataifa kama Marekani, Marekani inatoa tu vitisho, lakini kwa sababu dola ilikuwa juu. Lakini tuangalie hata wakati mwingine ikitokea kama hizi machafuko, dola inayumba. Na dola yenyewe imekuwa pia sio, yani kuna kupanda na kushuka. Baada ya masaa kadhaa, ukienda sasa hivi tu kuangalia online dola inavyocheza. Yaani kuna muda ambao dola inashuka sana, kuna dola inapanda. Kuna muda inashuka sana, kuna muda inapanda sana. Inapanda na inashuka kwa sababu gani? Kuna kipindi ambacho dunia ikiwa imetulia, dola inashuka. Dunia ikiwa ina changamoto, dola inapanda. Kwa hiyo ukiangalia kuna mataifa mengine, kwa mfano ukiona Israeli inapigana, ukienda huko dola iko juu sana kwa sababu hamna kinachofanyika. Kwa hiyo hata kuipata tu kuifanya hiyo biashara inakuta dola iko juu sana. Kwa sasa ukikuta dunia imepoa, dola inakuja kwenye rengi nzuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna mataifa mpaka sasa hivi hapo inacheza dola hapo katikati hivi inapanda, kuna muda rani iko juu sijui nini. Kuna mataifa ambayo hela zao zinaendelea kupik. Mshanielewa eh? Na kuna mataifa ambayo haijawahi wao kuyumba, kwa maana dola bado iko chini ya. Yani chini ya.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sasa hivi Marekani yeye kwa Trump kusema hivyo ni sawa kwake. Hatujui kinachokuja kutokea baadaye yeye sasa kukaimu madaraka rasmi, kwa sababu mpaka sasa hivi yuko nje anasuka timu yake. Na ndio maana ukiona hata timu anayeendelea kuisuka ni timu ambayo iko sana kwenye digital, kwenye platform nini.
Yes.
Ukiangalia huyu amemchukua huyu, yeye hakudili tena na wale watu ambao tunasema wana uzoefu ndani ya siasa au ndani ya serikali sana. Waliwachukua watu pembeni kabisa ambao walikuwa wako nje ya serikali, akawajumuisha kwenye uongozi wake sasa ambao anaenda kuianza rasmi.
Okay, sawa. Tishio hili linaonekana ni tishio la ukali kwa Donald Trump kwa sababu kusema kwamba nchi ambazo zitakubali, sawa, zitakubali kuungana na China na Urusi kuweza zitatozwa kwa 100%.
Kuungana na wale
Hii imemwogopesha Trump kwa namna nyingine, na ndio maana akaamua kuja na hii kitu kusema kwamba ikiwa kuna taifa litajaribu kuungana na hawa basi litakutana na wakati mgumu zaidi. Natamani kujua kwamba hii imempa hofu Donald Trump kwa kiasi gani?
sababu ya teknolojia inavyokuwa. Lakini siamini kwamba maneno yawezekana ni maneno yake, hatuwezi kukataa kwa sababu ndo wazo lake. Lakini siamini kati ya mataifa haya mawili, yani kati ya taifa la China na Urusi. Ujue sasa hivi ukiangalia kwenye uchumi wa dunia, haya mataifa mawili yako juu sana.
Yes.
Yako juu sana mno. Japo Marekani bado ina ile nguvu kidunia. Ila je, hiyo nguvu inaendelea kumaintain kwa muda gani? Ndio issue sasa hivi ambao watu wanakuja kuangalia, kwa sababu ukiangalia hata Trump mwenyewe sasa hivi atataka kutrendi anaporejea madarakani, kwa sababu tukumbuke alishika muhula mmoja, muhula wa pili akakaa nje, kwa maana akaja rais mwingine, na wakati huo huo skendo zikaanza kumwandama. Yaani akiwa nje ya uwanja wa siasa aliandamwa na skendo nyingi. Kwa hiyo anaporudi pia Tutegemee kuna vitu naye pia atakuja kuzitengeneza ili zishutue ulimwengu kumwangalia tena kwa jicho la pili kwamba it's okay, yupo amerudi na anafanya nini. Kwa hiyo hizi zinaweza zikawa ni kauli na zinaweza zikawa za ukweli, kwa sababu kuitishia tu mabara mengine ni lazima uwe na kitu ambacho unakuja nacho kipya. Kwa hiyo yawezekana yeye ametamka kwa kumaanisha, lakini pia yawezekana amekuja kwa lengo ya siasa ili kuiboost ile namna ambavyo anarudi sasa madarakani kukaa tena kwenye kiti cha urais.
Okay, sawa. Ni taarifa ambayo imechukua nafasi kwa ukubwa zaidi, Donald Trump akitishia umoja wa BRICS kwamba endapo basi wataweza kuendelea kufanya hivyo, basi itakuwa ni hali ngumu zaidi kwao kwa kukatwa kwa 100% kabisa kwa ushuru katika nchi wanachama wa BRICS duniani. Tumejaribu kuiangalia kiundani zaidi kidogo kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea siku hii ya leo. Basi turudi sasa tutazame taarifa nyingine ambazo zilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi duniani kwa wiki hii. Urusi ilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine, waziri wa nishati wa nchi hiyo alisema, huku milipuko ikiripotiwa katika miji kadhaa. Herman Halushchenko alisema kwenye Facebook kwamba mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati yalifanyika kote Ukraine na kukatika kwa umeme kwa dharura kulianza na kuwataka watu kujificha. Mapema siku ya Alhamisi, jeshi la anga la Ukraine lilitoa onyo la mashambulizi ya anga ya nchi nzima kutokana na tishio la hatari ya kombora. Siku za hivi karibuni zimeshuhudiwa Urusi ikifanya mashambulizi ya anga 1500 nchini Ukraine na kugonga karibu nusu ya mikoa ya nchi hiyo kulingana na mamlaka na taarifa iliyotolewa. Jeshi la anga lilitoa tahadhari zaidi kuhusu makombora, roketi na ndege zisizo na rubani zinazoelekea katika mikoa mingi nchini humo, ikiwa ni pamoja na Kiev, Lviv, Bata pamoja na mikoa mingine. Meya wa Kharkiv Igor alisema kuwa kulikuwa na makombora katika eneo la kiraia katika jiji hilo, wakati meya wa Lutsk Ihor alisema milipuko mingi ilisikika na umeme ulikuwa umekatika katika sehemu za jiji hilo. Chombo cha habari cha Zekalo kiliripoti kwamba milipuko imesikika katika jiji kuu la bandari la Odessa, huku gavana wa mkoa Oleh Kiper akiwataka wakazi kusalia mahali salama. Mamlaka katika maeneo ya Sumy pamoja na Volyn pia waliripoti mapigano. Kabla hatujaenda kuzungumza kile ambacho rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezungumza kuhusiana na kile ambacho Urusi waliweza kukifanya. Taswira hii ambayo tumeishuhudia kwa wiki hii na tumeshuhudia mzozo mkubwa zaidi ukiendelea kati ya nchi hizi mbili, Ukraine pamoja na Russia. Nini kinasababisha hasa ili hivi vitu viweze kuendelea mpaka sasa?
Ni unajua Urusi kama Urusi na upande wa pili ambao wanapigana kwa sababu ni majirani hawa, imekuwa ni inachochewa na mataifa mengine, lakini pia ukiangalia kwa namna moja ama nyingine imekuwa kama Urusi inataka tu kuwatekenya, yaani haijawa na ile mfululizo wa kusema kwamba wameamua sasa kuwatakiana direct.
Yes.
Imekuwa ni issue ambao huyu anaweza akaenda akapiga sehemu muhimu na akatulia. Yaani sehemu muhimu tu anaweza akaenda akapiga hospitali, akapiga kambi ya kijeshi, akatulia tena kwa wiki kadhaa. Umeshanielewa?
Sawa.
Akishatulia kwa wiki kadhaa tayari mataifa mengine anaibuka, hivi wewe ulikaa tu kinyonge, kwa nini usiende ukampiga? Kwa sababu anayeonekana sana ana uhitaji wa misaada mara nyingi imekuwa ni upande ule wa Ukraine.
Ukraine, yeah.
Sawa, na amekuwa rais wao ni mtu wa kulalamika sana hata kwenye mitandao. Na tukumbuke pia hakutokea kwenye siasa, alitokea kwenye upande wa comedian na mwisho wa siku akaja huko. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaifanya vitu vyake kama ni sehemu pia sanaa. Umeshanielewa? Yaani kwenye masuala ambayo yanahitaji nchi ipate ukubwa, ameshindwa kuipata ile ufumbuzi kwa sababu amekimbilia mataifa ambao wenyewe yale mataifa wanamshauri aendelee kupambana. Ogopa sana kitu kama hicho. Sio kukupatanisha, tutakuwezesha na wewe upige. Sio kama unanielewa.
Sawa sawa.
Wakati kuna watu wanaendelea kupotea na watu wanaendelea kuumiza vichwa sana kwamba ni nini kinatokea baada ya hapo. Lakini ameonekana ni mtu ambao tunaweza tukasema, unajua kuna kitu kingine ambacho tunaangalia kwa jicho la kuona tu, lakini hatujaangalia kwa yale macho ya rohoni kwamba yule ana lengo gani. Ana lengo kweli la kutetea wananchi wake? Ana lengo kweli? Kwa sababu mpaka hata jeshi lake alibadilisha jeshi zima akihisi kwamba, yani wale wakuu majeshi akihisi kwamba kuna mavirus ambao bado wanaasiliana na upande wa Urusi.
Mm. Yes. Mm.
Kwa maana kwamba yawezekana mimi najaribu kuziba hapa, kuziba mianya fulani, lakini kuna watu ambao bado wanavujisha haya labda kutoka upande wa pili. Lakini ukijaribu kuangalia hakuna. Unajua wakati mwingine kuna kitu kinaitwa hofu. Hofu inaweza ikakuua kuliko hata vita yenyewe ambayo unakabiliana nayo. Kama mlikubaliana awali tusijiunge huko, alafu sasa hivi umeona wewe unaanza figiso ya vita kuhitaji eneo, alafu unaenda tena kuomba msaada kwa yale mashirika yale yale.
Mm. Mm.
Na haya mashirika ndio wenyewe wanapenda, kwa sababu wao walikuwa wanatafuta njia siku nyingi sana kuipiga Urusi.
Mm.
Sasa kwa sasa hivi, sasa kwa sababu wameibuka wao wanapigana wenyewe kwa wenyewe, sisi twende tukaingize vitu hapo. Na ndio maana nikatangulia kusema inawezekana sasa hivi kati ya Urusi, hata Urusi yenyewe ukienda kuna sehemu ambazo zilikuwa zinapigwa mabomu, lakini Urusi wanakanusha sio sisi.
Mm. Mm.
Ni nani? Sijui unanielewa eh?
Mm.
Ni nani sasa anapiga kama sio wao? Alafu kuna sehemu ambayo Ukraine na wenyewe wanaenda wanapiga.
Mm.
Ukraine ukiuliza anasema sio sisi, sio jeshi letu. Sijui unanielewa.
Eh.
Kwa hiyo wanakuambia kuna wajeshi ambao walikuwa wanaigeuka mataifa hayo kupigana, lakini hawa wanajeshi ni wakina nani? Haijawahi kudhibitika wanatoka wapi. Kwa hiyo tuangalie vita hizi zinazoibuka zinaingizwa na watu katikati ili vita visiende kufika kikomo, kwa sababu ikifika kikomo msaada inakuwa hamna na wao faida hawajapata.
Mm.
Kwa maana wanachokifanya sasa hivi, nenda sasa hivi niambie, yani yamethibitishwa silaha kiasi gani zimepelekwa kwa wanajeshi wa Ukraine kutoka mataifa hayo ambayo yanafadhili.
Mm.
Kwa mfano Marekani moja hapo, kwa mfano sisi kuna mataifa mengine yameibuka hapo yanataka kumdhamini yule. Sasa kuidhamini kwenye silaha, yani niambie mimi, wakati mataifa mengine wanataka amani irejee pale, upatanisho wao wamalizane, kwa sababu tumeona Zelensky alisema kwamba Rais Putin haiko tayari tumalize hii vita inavyoonekana.
Mm.
Lakini je, wewe unakuja kutafuta amani ukiwa na nini? Maanake kuna mtu mwingine wewe unataka amani wakati wewe unapanga kweli.
Mm.
Mimi nakubali. Yaani wewe unataka amani. Yaani unakuja wewe unasema nataka amani iwepo.
Mm.
Lakini wewe unatembea na panga. Nimeona una panga lako kwenye mkono wako wa kushoto.
Mm.
Mimi nitafanyaje? Nitakuja kutaka amani? Sio kweli. Kwa hiyo kama tunavyoona sasa hivi haya yote yanavurugwa tu na mataifa ya jirani ambazo wako wanaangalia hii vita. Ndo ukija ukijumlisha hata mpaka na Israeli huko silishindwa kumalizika.
Mm.
Niambie, siku ile tumeongea tu wiki kadhaa iliyopita, nilikwambia kama hiyo warrant ya kumkamata Netanyahu itatimia, walishindwa nini mpaka saizi? Wana wiki ngapi? Toka walitangaza wana muda gani? Kwa hiyo ukiangalia hata hii la Ukraine inavyoendelea haliwezi kukwama mpaka wenyewe waamue. Yaani wakiamua wenyewe sasa kwamba okay, tuwaonee tu watu wetu huruma.
Mm.
Wakaamua, kwa sababu wanachogombea wao ni sehemu ambao Urusi wanadai ni sehemu lao na wenyewe Ukraine wanadai ni watu wetu.
Yes. Mm. Mm.
Sasa inaenda mpaka inaenda kuchukua maisha ya watu wengine ambao hawana hatia.
Yeah, kweli.
Sasa tukiangalia hivi vitu ni bado vinaendelea. Yaani kwa hiyo kitu kidogo kinaweza kikaleta uchochezi na mataifa yale ambayo yana nguvu duniani, na wenyewe kuona ndo sehemu yetu sasa kukusa fedha zetu, kukusa biashara zetu ziende mbali. Kwa hiyo ukiangalia hata Urusi yeye ana mambo mengi. Sana sana hii ni kwamba uchochezi tu uwepo, utengenezwe, tunaenda kupiga nini, tunafanyaje? Maanake mpaka wanasema kwamba sisi tutaenda kupiga anaambiwa sasa hivi Zelensky aende akapige mabomu ya mafuta.
Mm. Mm.
Akapige mabomu kule kwenye mabomba ya mafuta ili kuipa hasara Urusi.
Mm. Urusi ya.
Sasa Urusi tayari inajua namna ambavyo yeye imewekeza mabomba yake, hata ukipiga haisaidii chochote. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye uchumi wake alishaimarisha kitambo sana. Na ndio maana sasa hivi yeye anaangalia sana na Mkorea yule.
Okay. Mm.
Ndio wako hivi sasa hivi. Na silaha zao sio zile ambazo wewe unaagiza huko.
Sawa sawa. Mm.
Unajua wenzako wanakupa silaha ambazo zimeshatumika muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukija ukiitumia wakati mwenzako ana matoleo mapya ambao bado anafanya biashara na mataifa mengine.
Mm.
Na ndio maana kwa nini hawajawahi kutangaza kuipiga Kuipiga Mkorea yule.
Mm.
Na kila siku anafanya majaribio, anaweza atakaja akapiga tu baharini kwako akatulia.
Mm.
Majaribio ya silaha, lakini wewe huleti mdomo kwa yule, unaleta mdomo kwa huyu mdogo kuendelea kuchochea vujo zitokee.
Mm.
Kwa hiyo tukija kuangalia kwamba kuna mtikisiko tu ambao wanafanya hao ambao wametutangulia kidiplomasia, lakini kwenye masuala ya uchumi duniani, kwa sababu wao wana kitu wanachopambania.
Mm.
Wewe sasa hivi Afrika unapambania nini? Yaani wewe mwenyewe hujajulikana kwamba nini hasa uchumi wako ambao unautegemea, ambao inailisha mataifa mangapi?
Mm.
Hata mataifa 15 sisi tunaweza tukawa tunalisha kwa mahindi tulionayo, maana yake ndio chakula kikuu ambacho tunacho.
Mm.
Tunaweza tukailisha. Niambie nchi gani zingine? Maana yake Libya zamani ndio ilikuwa ina uwezo wa kulisha mataifa mengi, lakini leo hii ile Libya ipo tena?
Haipo.
Imevurugika, imevurugwa na vita, hatuna chochote. Watu wameshachukua walichokuwa wanakihitaji. Kwa hiyo ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu kwamba hivi vimalizike salama, lakini vinaathiri kwa hali kubwa sana.
Okay, sawa. Kwa upande wake Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba sehemu ya Ukraine ambayo bado ipo chini ya udhibiti wake zichukuliwe chini ya mwavuli wa NATO ili kujaribu kuzuia awamu ya moto wa vita. Katika mahojiano marefu na mapana na Sky News, rais wa Ukraine aliulizwa kama angekubali wanachama wa NATO lakini tu katika eneo ambalo Kyiv inashikilia kwa sasa. Zelensky alisema atafanya hivyo lakini ikiwa tu wanachama wa NATO utatolewa kwa Ukraine nzima ndani ya mipaka yake inayotambulika kimataifa kwanza. Ukraine inaweza basi kujaribu kujadili kurejeshwa kwa eneo lililo chini ya udhibiti wa Urusi kwa njia ya kidiplomasia, alisema. Lakini pendekezo hilo ni la kinadharia sana, kama Zelensky alivyosema, hakuna mtu ambaye bado ametoa pendekezo kama hilo. Iwapo NATO inaweza kufikiria hatua kama hiyo, inatia shaka sana. Ukraine haijawahi kuzingatia pendekezo kama hilo kwa sababu hakuna mtu ambaye amelitoa rasmi kwetu, Zelensky alisema. NATO itahitaji kutoa wanachama kwa nchi nzima, ikiwa ni pamoja na sehemu hizo ambazo kwa sasa zinadhibitiwa na Urusi, aliweza kusema. Unajua kile ambacho anakitaka Zelensky, anahitaji msaada sana kutoka kwa NATO. Na ndio maana walipomuuliza hapo wakasema yale maeneo ambayo yameweza kushikiliwa na Urusi kwamba je, uko tayari sasa kuweza kujiunga na NATO na ikiwa yale maeneo mengine yameshikiliwa na Urusi? Akasema hapana, kwa sababu ninahitaji nchi nzima ya Ukraine iwe chini ya NATO, kitu ambacho sasa ukija katika upande wa pili Urusi yeye hataki Ukraine ajiunge na NATO. Sasa tumalizie huu mzozo wa Ukraine pamoja na Russia, tukizungumza kwamba wiki iliyopita walishambuliana sana, mashambulizi ya huku na kule yaliweza kufanyika na vitu kama hivyo, na kauli ya Volodymyr Zelensky hii ya kusema bado inatia wasiwasi sana kuhusiana kufikia na hitimisho. Unautazamaje mtazamo wa Volodymyr Zelensky kwamba yeye bado ana wasiwasi kwamba yawezekana ikawa ni ngumu zaidi kwetu sisi kuweza kuweka suluhisho katika hili?
Ni ngumu kwa sababu ukiangalia sasa hivi, sawa, mataifa kama hiyo Syria wameingilia kule kuipiga Urusi.
Mm, mm,
Sawa eh? Sasa niambie, Syria na Urusi vita yao vilitokana na nini? Ni kwa sababu tu ya Ukraine.
mm, mm,
Sawa, wao wanaitetea Ukraine. Na kwenye utetezi wao wameenda na wenyewe ukiingia. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi tayari wao Syria tayari wanaishambulia Urusi.
mm, mm,
Zelensky naye kwa upande wake anaishambulia Urusi. Sio, unanielewa eh?
mm,
Kwa hiyo ni mashirika fulani ambao tayari yanaingiza. Sasa ukija ukiangalia vita yenyewe inavyoendelea sasa hivi, bado ukija ukichunguza ndani yake, tayari huyu anaituhumu Urusi kwamba haitaki mapatano, lakini yeye mwenyewe anaona kwamba vita hii haiwezi kufikia mwisho kwa sababu sasa hivi ameshapata msaada.
mm, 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 mhm, mm, mhm,
Sio kama unanielewa. Lakini pale ambapo hii msaada haitakuja kufanya kazi mbeleni, ndio hapo upatanisho utatokea, kwa sababu atakubali tu kwamba yaishi. Lakini sasa hivi kwa sababu anaona haya yanayotokea, na umeona mashambulizi makubwa yaliyofanywa na Syria,
mm,
Kuanzia tarehe 30 hapo jana yalifanyika mashambulizi makubwa ambayo yanahusika na Syria.
Mm. Mm.
Na Syria na yenyewe pamoja, yani kwa maana mashirika hayo ukiangalia Apollo, Aleppo, si ndio?
Mm. Aleppo ya. Mm.
Aleppo huko wanavyodai pamoja na hizo vikosi vyao vya usalama kutoka Syria.
Mm. Mm.
Sawa. Al-Assad wao wanasema kwamba tayari yani sisi
Mm.
tunaipiga Urusi kwa sababu ya kauli za Vladimir Putin
Mm. Mm.
ya kutotaka mapatanisho. Sasa kama ya kutotaka unategemea nini kwamba kuna nani?
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ili kuichanganya Urusi wao wajibu mashambulizi kuwapiga Syria.
Mm. Mhm.
Sasa wakishapiga Syria, ina maana kwamba huyu naye ajibu sasa mashambulizi ya kuipiga Urusi ili mradi upande wake upoe.
Mm. Mm.
Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa vizuri.
Yaani upande wake yeye wa Zelensky ipoe.
Mm.
Sawa. Sasa haiwezi kupoa kwa njia hii. Kwa sababu nikwambie, huyu hajaamua, naye ana mashirika yake anayomuunga mkono. Kwa maana akiwepo ile ambayo nilikuwa nakwambia Korea inamuunga mkono Urusi. Kwa hiyo akisema na wenyewe waingilie kati. Sawa, watakuja wataingilia, wataingiza na makundi mengine ya kigaidi ambao yakiingia hapo vita inazidi kupamba moto. Kwa maana haiwezi kufanya kutamatika. Kila mtu atataka ajibu. Na tusubiri kwa sababu Urusi na wenyewe watakuja kujibu hili. Na wakijibu sasa watajibu kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tuangalie kwamba ni vita ambavyo vitakuja kuwa na kikomo ama vitakuwa na endelevu.
Ama hakika umezungumza kwa uzuri sana kama ulivyozungumza hapo. Tayari majeshi ya serikali ya Syria yameondoka katika mji wa Aleppo baada ya mashambulizi ya waasi wanaopinga utawala wa Rais Bashar al-Assad. Jeshi lilikiri kwamba waasi walikuwa wameingia sehemu kubwa ya mji huo ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini humo, lakini wakaapa kufanya mashambulizi ya kukabiliana. Mashambulizi hayo yanaashiria mapigano makubwa zaidi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria katika miaka ya hivi karibuni. Zaidi ya watu 300 wakiwemo takribani raia 20 wameuawa tangu ilipoanza siku ya Jumatano, kwa mujibu wa shirika la kuchunguza haki za binadamu la Syria lenye makao yake makuu nchini Uingereza. Akizungumza siku ya Jumamosi, Rais Assad aliapa kulinda udhibiti wa Syria na uadilifu wa eneo lake mbele ya magaidi wote wanaowaunga mkono. Nchi ina uwezo kwa usaidizi wa washirika na marafiki zake kuwashinda na kuondoa bila kujali mashambulizi yao ya kigaidi ni makali kiasi gani, ofisi yake ilimnukuu ikisema vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimesababisha vifo vya takribani watu nusu milioni vilianza mwaka 2011 baada ya serikali Assad kujibu maandamano ya kuunga mkono demokrasia. Mzozo huo umesimama kwa kiasi kikubwa tangu makubaliano ya kusitisha mapigano mwaka 2020, lakini vikosi vya upinzani vimedumisha udhibiti wa mji wa kaskazini magharibi Idlib kama sehemu kubwa ya mkoa unaozunguka Idlib, iko kilomita 55 kutoka Aleppo ambayo yenyewe ilikuwa ngome ya waasi hadi ilipodhibitiwa na vikosi vya serikali vya mwaka 2016. Tuliona hapa, lakini taarifa nyingine ilisema Urusi ilianzisha mashambulizi ya anga katika sehemu za Aleppo usiku wa kuamkia Jumamosi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016. Waangalizi hao waliongeza. SORH ilisema zaidi ya watu 300 ikiwa ni pamoja na zaidi ya raia 20 wameuawa tangu mashambulizi kuanza siku ya Jumatano. Masai, hii kitu iko na sensitive sana. Kuna kitu hapo umesema kina sensitive sana, kwa maana kwamba Urusi amegeukia upande wa pili wa vita na huku kukiwa kumepoa. Hii ni game track.
Yaani ni namna ambavyo wao wanataka iwe. Na ndio maana nilikwambia kwamba hizi vita vina faida kwao.
Mm.
Na ndio maana huwezi kuona. Na kuahidi tena hautaona mashirika haya yataibuka tena kuongea, kwa sababu ukiangalia hata vita vilivyotokea tarehe 30 hizo hapo, ukiangalia kwenye makundi yanayolalamika yanayojiita haki za binadamu, ni makundi ya haki za binadamu.
Mm.
Ukiangalia yanavyolalamika zenyewe ni makundi ambayo pia na yenyewe hapo yameingiza kwenye vikundi vya kigaidi ndani yake, kwamba na wenyewe inawezekana wakawa wanahusika, lakini wao wanatembea upepo. Kwa sababu nikwambie kitu, haya mataifa makubwa yanataka mtu aguswe ndo yaongeleke, sio kwamba yatatuliwe kabla hajaguswa, ni yagusane kwanza afu ndo Yaongeleke, ndio watu waende mezani kwamba bana yaliyotokea ni hivi ni hivi, alafu yaanze kulaumiwa upande mmoja.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia hawa hapa wanailaumu Urusi kwamba Urusi ndio imefanya mashambulizi, lakini ukiangalia ni makundi ya ambao yani yana itikadi kali. Sasa makundi yenye itikadi kali yanatoka mataifa gani? Kwa sababu tunajua yanatoka Iran, yanatoka huko Iraq yenyewe, yanatoka huko kwenye wanakopigana sasa hivi, kwa maana Israel na Wapalestina wale. Ndio tunajua yani makundi yenye itikadi. Sasa kama ni makundi yenye itikadi kali yanagombewa nini? Itikadi yao ni nini maana yake? Yani wanapambania kipi ambacho kipo? Kwa maana ukishajaribu kuangalia mzozo wote toka mwanzo ilivyoanza mpaka sasa hivi, utagundua tu kwamba kinayotafutwa ni Urusi. Ni Urusi. Sasa Urusi kwa sababu hajatoa yani kwamba wao hawajatoa hiyo tathmini yao kwamba ni wao wanahusika ama sio wao. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Sawa. Alafu
Kwa sasa yani njoo tu tutazame kwa uzuri, kwa sababu ni mashirika ya uangalizi wa haki za binadamu, si ndio? Ndio amesema ambao ni yanatoka Syria. Mashambulizi ya Urusi mapema ina maana kwamba ililenga miji na vijiji vilivyotekwa na muungano wa upinzani unaoongozwa na wenye itikadi. Ni wakina nani hao? Ni wakina nani? Na kwa nini waliteka? Ni kwa sababu tu vinatengenezwa. Hizi ni scenario ambao watu wanaitengeneza, yani ile mataifa yanajaribu kulainisha ionekane kwamba, unajua ndugu yangu nikwambie, ukishaanzisha kwamba uonekane wewe ni mkorofi, tunataka tu kukuona wewe ni ndo mkorofi, lakini kumbe unachokozwa tu, umekaa wewe ukifanya unaonekana wewe ndio umefanya vibaya. Kwa maana mara nyingi inawezekana kaja mtu tu akakutia kisingi hapo, hamna mtu anayehangaika naye, sawa.
Kweli.
Lakini ukirudisha kumtandika kibao utashangaa, yani yule ni mkorofi tunajuaga tu, ila huangalii chanzo kilikuwa ni nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinaendelea kuwepo.
Okay, sawa Masai. Lakini mwisho hapa tumalizia na hii habari. Anasema safu ya makundi yenye silaha yaliyoipiga serikali ya Assad ikiwa ni pamoja na wafuasi wa jihad walichukua fursa ya ghasia na kunyakua maeneo mengi. Serikali ya Syria kwa usaidizi wa Urusi na washirika wengine baadaye ilichukua tena maeneo mengi iliyokuwa imepoteza. Hapa kuna kitu kimoja nataka kuelewa Masai, kwamba ndani ya serikali ya Syria kuna haya makundi haya ya itikadi, si ndio?
Ndo Al-Assad yani ambao ndo wako huko
Ambapo sasa unajua menyewe yamekuja yaka take off maeneo ambayo ni ya Syria. Sasa Syria ni mshirika wa Urusi.
wa Urusi, kwa maana wao walienda kuililia naye Urusi itake msaada.
Sa
Sio kama unanielewa. Ndio mwanzo nikakwambiaje, yani hivi vyote vinatumika watu kumchokoza mtu ambao huyo huyo mtu na yenyewe bila kujua. Sasa yeye anaenda kule, kwa maana tayari imepatikana chanzo cha kwanza. Chanzo cha kwanza ni wale watu kumchokonoa Syria ili ionekane Urusi ana njia gani ya kwenda kusaidia, ili ijumlishwe kwamba Urusi alikuwa anaipiga nani?
Okay. Okay.
Anaipiga Zelensky, sawa, na amekuja tena kuitetea Syria. Kwa hiyo anaonekana kwamba ni mtu ambao ni mtukutu tu kwenye ukorofi.
Anyway, tuachane. Sawa, tuachane na hiyo. Asante sana Masai. Tunapomalizia sasa, tumalizie na moja ambayo ilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi katika vyombo mbalimbali vya habari kwa wiki hii, kuhusiana na mzozo kule Mashariki ya Kati. Jeshi la Israel lilitangaza siku ya jana Jumamosi kuwa limefanya mashambulizi kadhaa nchini Lebanon yakilenga Hezbollah baada ya kugundua kile ilichokitaja kuwa shughuli zinazoleta tishio. Katika siku ya nne ya utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo mbili, jeshi lilisema katika taarifa yake kwamba matukio manne tofauti yalihusisha kuhamisha vifaa vya kivita vinavyofanya kazi kwenye eneo lenye kurusha makombora la Hezbollah na kufanya kazi ndani ya miundombinu ya uzalishaji wa makombora na kubainisha kuwa baadhi ya mashambulizi yalifanywa na jeshi la anga. Mapema siku ya Jumamosi, jeshi la Israel lilitangaza kwa mujibu wa Agence France Presse kwamba lililenga miundombinu ya kijeshi karibu na mpaka wa Syria na Lebanon, likisema kwamba Hezbollah inaitumia kusafirisha silaha katika hatua ambayo ilielezea kama ukiukwaji wa sheria na makubaliano ya kusitisha mapigano katika pande hizo zote mbili. Jeshi liliripoti kuwa jeshi la anga lilifanya shambulizi kwenye maeneo ya miundombinu ya kijeshi karibu na vivuko vya mpaka kati ya Syria na Lebanon, ambayo Hezbollah ilikuwa ikitumia kikamilifu kusafirisha silaha kutoka Syria hadi Lebanon. Aliongeza kuwa operesheni hiyo ya magendo ilifanyika baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kuanza kutekelezwa. Jeshi pia lilitangaza kuwa limekuwa likifanya operesheni za msako kusini mwa Lebanon tangu jana, ambapo wanajeshi waliweza kunyakua silaha ambazo Hezbollah ilikuwa imezificha ndani ya msikiti. Usitishaji huo wa mapigano ulianza kutekelezwa Jumatano asubuhi, makubaliano ambayo yanahitimisha zaidi ya mwaka mmoja operesheni za kijeshi za kuvuka mpaka na miezi miwili ya vita vya wazi kati ya Israel na Hezbollah. Jana Israel wakashambulia tena Hezbollah, na wakati walikuwa wamekubaliana kwamba tunasitisha mapigano.
Yeah.
Huu usitishaji wa mapigano unaitazamaje hii Masai?
Sasa usitishwaji ni ngumu, nilishakwambia toka mwanzo ni ngumu, kwa sababu kabla hatujaanza kipindi nilikuwa nakuuliza kwamba warranty ile iliyotolewa kumkamata Netanyahu, sawa eh? Ilitekelezwa?
Mpaka sasa hivi bado.
Haijatekelezwa. Lakini tutambue pia Marekani ndio kwanza kutoa msaada, kupeleka misaada kule kipindi cha mapigano kile mpaka wakakaa wenyewe pia kwamba yeye alikuwa anatakiwa Biden atumike kwa sababu wao na Netanyahu ni marafiki, atumike pia kwenye upatanisho wa mataifa haya, wazitishe vita mara moja, na alisema inawezekana, mpaka hadi wawakilishi walikaa wenyewe upande zote mbili kwamba tunaweza tukalimaliza hili. Lakini niambie, mpaka leo wamelimaliza?
Bado.
Hawajalimaliza. Kwa maana kuna vitu ambavyo nimekwambia ni ngumu hizi vita kumalizika, kwa sababu kama wanajeshi wa Israel tena wameenda kushambulia tena, walishambulia Lebanon ambao ni wanadai kwamba wale nani wanatumia kupitisha silaha pale. Haiwezi kawa chanzo ni hicho tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimejificha nyuma yake, si unanielewa? Wanajeshi wa Hezbollah walishapoteza viongozi wengi sana wa kwao kabisa, tena ngome ilipigwa ile. Kwa hiyo bado kuna kitu, kwa maana kinachotakiwa ni kwamba kuna mataifa ambao hayajui hata hii vita, lakini wanaambiwa nendeni mkaingia hapa na nyinyi mkajijaribishe, mnaweza kupambana, yaani mnaweza mkaonyesha na nyinyi makucha yenu, msikubali. Kwa maana wao inakuja ile ile, yaani mataifa mengi sana ya wenzetu huko wanachokitengeneza, wanatengeneza ile, yani ile purukushani tu iendelee kuwepo kwamba kwenye uso wa dunia tupo tunapiga tunaingiza hiki, yani kwamba kitu hakitakiwi kiishe baba. Kikiibuka kitu wewe umechomwa na msumari, tunaingiza na msemeno iko kati kabisa, ili mradi tu usipate pa kupumulia. Yani wewe tukupe shutuma ambayo kimekamilika. Sasa haya mengine na wanakwambia majeshi ya Israeli yamethibitisha, si ndio? Na yalitangaza sawa kwamba imefanya mashambulizi, kama imetangaza tumetangaza, kwa maana kama kuna mtu mwingine ambaye anataka kuibuka aje tu aingie kwenye uwanja wa vita tufanye kweli. Hey. Yaani hivi vitu havikubaliki, haviwezi wenzetu kwamba yani haya mataifa ili yamalize vita ambazo zinaendelea sasa hivi ni viachwe vikinyamaza, dunia ikinyamaza tu bila hata mtu kuingiza chochote, wenyewe wanaacha.
Okay, sawa. Asante sana Masai kwa uchambuzi huo mzuri zaidi. Tuangalie taarifa nyingine ambayo ilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi tunapoenda kumalizia katika siku hii ya leo, kile ambacho kiliweza kutokea katika maeneo ya Afrika Mashariki kwa wiki hii. Takribani watu 13 waliripotiwa kuuawa katika maporomoko ya udongo mashariki mwa Uganda, lakini maafisa walihofia kwamba idadi halisi ya waliokufa ni kubwa zaidi, kwani takribani nyumba 40 zilisombwa na maji. Maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa yaliathiri vijiji vingi katika wilaya ya Bulambuli, takribani kilomita 280 kutoka mji mkuu wa Kampala nchini Uganda. Shirika la Msalaba Mwekundu la Uganda lilisema takribani watu 13 wamefariki, lakini AFP imeripoti kuwa idadi ya waliofariki inaweza kufikia watu 30. Operesheni ya uokoaji iliendelea, shirika la Msalaba Mwekundu la Uganda liliweza kusema. Lakini pia habari nyingine, rais wa Urusi Vladimir Putin alitishia kuyashambulia majengo ya kufanyia maamuzi ya Kiev baada ya msururu wa mashambulizi makubwa yaliyoyafanya. Amezungumza kwa mara ya kwanza akiwa katika mkutano wa kilele wa Kazakhstan katika kusema majengo ya kufanyia maamuzi yanaweza kulengwa na kombora jipya la ballistic ambalo Urusi ililitumia kushambulia mji wa Dnipro wa Ukraine wiki iliyopita. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Urusi imeshambulia Ukraine kwa makombora 90 na ndege zisizo na rubani 100 katika siku hizo kujibu mashambulizi ya Ukraine kwa kutumia silaha za Uingereza pamoja na Marekani. Nyingine pia ambayo ilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi tunapoenda kumaliza, Israel ilikata rufaa ama itakata rufaa kupinga hati ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya kukamatwa kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wa zamani wa ulinzi wa Gallant. Majaji wiki iliyopita walitoa vibali kwa watu hao wawili pamoja na kamanda wa kijeshi wa Hamas Mohammed Deif, wakisema kuna sababu za kuridhisha za kuamini kwa watu hao watatu waliwajibika kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu huko Gaza. Serikali ya Israel pamoja na Netanyahu na Gallant walikanusha vikali shutuma hizo. Siku ya Jumatano, ofisi ya waziri mkuu ilisema ilikuwa imefahamisha ICC kuhusu nia yake ya kukata rufaa mahakamani pamoja na kutaka kuzuia utekelezaji wa hati za kukamata. Ofisi ya Netanyahu pia ilisema Senate wa Marekani Lindsey Graham amemjulisha Netanyahu juhudi anazoendeleza katika bunge la Marekani dhidi ya ICC na nchi hizo ambazo zimeshirikiana nazo. Baadhi ya taarifa ambazo zilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi katika vyombo vya habari kwa wiki hii. Tumefika tamati kwenye kipindi chako pendwa cha Nyanda za Dunia. Jina langu ni Onesmo Sangalali, ulikuwa nami hapa kwa uzuri sana, bila kusahau uwepo wa Masai ambaye ametuchambulia kwa uzuri sana masuala mbalimbali ya kimataifa. Mwanawai pia amehakikisha zaidi unione hapo na unisikie kwa uzuri zaidi. Tukutane wiki ijayo. Bye bye, panapo wakati mwingine tena.